Hivi mnajua jamani, hakuna siku ya simanzi duniani kama siku tulqi akhira an-nadharat ila hadhi dunia. Dunia waipiga jicho la mwisho, waangalia dunia mara yako ya mwisho, jicho lile wallahi. Na ndio maana mwanadamu akiwa katika sakaratul maut, Allah anasema fabasaruka al-yawma hadid, jicho lako linaona sana. Basaruka al-yawma hadid, limefananishwa na chuma kwa sababu lina uoni sio wa kawaida. Yawma tuwaddi hadhihi dunya tulqi akhir an-nadharat ala al-abna'i wal-banat wal-amwal wal-mumtalakat, siku ambao waipiga dunia jicho la mwisho, naangalia vitu ulivyovichuma vya halali vya haramu, ala kulli hal waondoka. Na ndio maana mpaka imekuja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu akiwa katika hali kama ile, mwatakiwa mumkumbushe rahma za Allah, angalau akiondoka amdhanie Mwenyezi Mungu dhana njema, asije akafa vibaya. Mama Aisha anamsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu anasema sallallahu alaihi wasallam kuhusu mauti, akasema man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah. Qalat wama minna illa nakrahu al-mauta ya Rasul Allah. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, atakayependa kukutana na Allah, Allah naye atapenda kukutana naye. Wa man kariha liqaa Allah, atakayechukia kukutana na Allah, basi Allah atachukia kukutana naye. Mama Aisha anamwambia ya Rasulullah, wama minna illa nakrahu al-maut, hakuna yoyote isipokuwa sote twachukia kufa. Akamwambia la ya Aisha, innal mu'mina idha bushira biridwanillahi wa rahmati ahabba liqaa Allah, ahabba liqaa Allah fa ahabba Allahu liqaa. Mu'min akibashiriwa radhi za Allah, akibashiriwa rahma za Mwenyezi Mungu, basi nafsi yake inatoka inapenda kukutana na Allah, na Allah anapenda kukutana na mja wake. Wa innal fajira idha bushira bisakhatillahi wa ghadabihi kariha liqaa Allah. Na mja akiwa ni muovu, akiambiwa waelekea kwenye chuki za Allah na adhabu yake, kariha liqaa Allah, anachukia. Fakariha Allahu liqa'ana, Allah anachukia kukutana naye. Na ndio maana nafsi ya mtu muovu inapotea kwenye mwili. Walidhalika qala Allahu ta'ala wanazaati gharqa, wanazaati gharqa, inavuliwa kwa nguvu, sababu anajua anaelekea wapi. Bali malaika anapokuja na mbo katika lahadhati la akhira, mwisho mwisho wa pumzi yako ya mwisho unamaliza, anakwambia ayatuha an-nafsul khabitha ukhruji ila sakhtin min Allahi wa ghadab. E nafsi mbovu, toka uelekee kwenye chuki za Allah na ghadhabu zake. Ndio nafsi inapotea kwenye mwili. Akiwa ni mja mwema, ayatuha an-nafsu at-tayyiba ukhruji ila rahmatin min Allah, toka uelekee katika rahma za Allah na radhi zake. Nafsi inakuwa nyepesi. Walidhalika qala Allah ta'ala wan-nashitati nashta, tuli nafsi taratibu. Kuna mtu anakufa wala hamna taarifa hapo. Marhala hii ambayo inakwenda mpaka kuja kuingia kwenye kabri. Hivi mnajua mwanadamu anavyoondoka duniani, akipiga jicho lake la mwisho huambia rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin, Mola wangu naomba muda mdogo. Umniyatul mauta, maut, wale ambao wanakufa kuna vitu vitano wanavitamani. Watamani vitu vitano, hawatamani chochote, mmoja wapo apewe muda wa ziada. Rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan, rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, Mola wangu naomba muda wa ziada, fa asaddaqa wa akun minas salihin. Hakuna kiumbe jamani Kufa. Alafu Umar bin Khattab siku alipopigwa upanga na yule kafir, alipokuja daktari akaangalia ile jeraha vile lilivyo, akamwambia Umar bin Khattab, usia uweze kupona. Alilia lia, upone, usia. Umar bin Khattab amwambia mwanawe, mwanangu, hivi nilivyoambiwa sipone, basi niache hapo chini, niangushe hapo chini, nimlilie Mola wangu mara ya mwisho ili anonee huruma. Umar Khattab asema, Abdullah ibn Umar, nikajua baba labda hali ya maumivu imemchanganya, kaa nimweka kwenye mapaja yangu. Azinduka nikuta bado niko kwenye, amemweka kwenye mapaja. Ambia vipi? La umma lak, huna mama nini? Niangushe chini. Asema Umar Khattab alilia mpaka uso wake ukajaa tope, kwa sababu yuko chini pale, analia kuna garagara hivi. Hakuna msafara mgumu kama kuelekea kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Innahu liqa Allah. Baada ya miaka mingi na mengi uliyoyafanya, alafu ndio kukutana mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla fi ula.